Kwanza naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha leo mimi nikiwa nimepata fursa ya kushiriki na wenzetu wa JUWAKI, Jumuiya ya Kiislamu Wilaya ya Kisarawe, katika mashindano haya ya 11 ya kuhifadhi Qur'ani. Hakika nikiwa kama mbunge wa eneo hili lakini waziri mwenye dhamana mazingira, nimesema kwamba nimefarijika sana kwa utaratibu huu wa kufanya kwamba vijana wetu kufundishwa maadili, hasa swala zima la kumjua Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi ni waombe hasa wazazi wahakikishe kwamba fursa hii ya vijana wao waweze kuwasimamia vizuri. Lengo kubwa ni kwamba waweze kuishi katika maadili haya mema. Lakini lingine ni swala zima la kuhakikisha nchi yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuendelee kuweka utulivu na amani, kwa sababu tukijua kwamba bila amani, bila usalama hakuna faida aina yote. Kwa hiyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuweze kushirikiana kwa pamoja, na hasa mambo mazuri kama haya yanafanyika kwa lengo kubwa ni kwamba tuweze kumtambua Mwenyezi Mungu na kuweza kufanya mambo yaliyokuwa mema katika dunia yetu hii. Nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza waratibu wetu. Kubwa zaidi ni kutoa hamasa, kwa sababu imeonekana kwamba sehemu zingine ni kwamba anafikiriwa mwanafunzi peke yake bila kumfikiria hata mwalimu anayemfundisha. Lakini kwa utaratibu wa JUWAKI ni kwamba na mwalimu yule anayefundisha aweze kupata hamasa. Jambo hili limeleta mapambano makubwa baina ya walimu kuona kwamba kila mtu aweze kufanya vizuri zaidi kwa lengo kwamba vijana wake waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hili ndio kubwa zaidi imeleta hamasa ndani ya wilaya ya Kisarawe.